Tu mara. Sasa unaleta nini kanisa? Huyu akivaa skin tight hii, si mnavanga skin tight ambayo inakuonyesha vile umetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akikuangalia na hiyo nguo anaona yenyewe kila kitu yako.
Nene.
Kila kitu. Sasa ana haja gani tena? Ashaona kila kitu. Wewe ana haja gani na wewe tena? Alafu unasema pastor, niombee nipate mume mzuri. Naomba Mungu anipe neema. Anasema tustiri mwili wetu, tufunike miili zetu. Usiache mwili wako ukiwa uchi. Tuepukane, longi ni nzuri na ni mbaya. Longi ni nzuri. Ndio unaona Muislamu anavaanga longi. Mwanamke Muislamu si ati wavaangi, wanavaa. Lakini kuna nguo ambayo imefunika hiyo nguo. Si ni kweli? Ni vizuri kuvaa longi, si mbaya. Wakati wa baridi ni nzuri, wakati wa baridi. Siwezi wakataza kuvaa. Lakini usitembee na zile vitu ambavyo vinaonyesha uchi wenu. Tafadhali nawaomba. Wasema sasa ati huyu ndio mshirika wa huyu pastor. Unajua sio nyinyi mtakuwa mnaongelewa, ni mimi. Hata washirika wa pastor wanavanga tu malongi ambayo zinawaonyesha. Yaani umeonyeshwa kutoka juu mpaka chini. Na hiyo longi ambayo umevaa tena niko transparent, yaani kila kitu inaonekana. Tafuta hata jeans basi vaa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi, na mwanaume avae suruali ambayo inapita magoti. Hiyo ni suruali. Mwanaume. Ikiwa mwanaume Mungu amemwambia ivae ipite suruali, mwanamke anafaa avae ipite
Inavuruta
Eh? Na siku hizi sasa wanawake wenyewe tena hawana hata aibu. Kuna haya kweli. Kuna wakati nikiwa kazini, mama mwingine anavaanga uchi huko kazini. Anafanya kwa sales. Sasa siku moja nikiwa chini ya stairs ananiambia nisimwangalie. Mimi nikamuuliza nisikuangalie kwa nini? Si nimepewa macho tu ya kuona. Sasa nikamuuliza sasa umevaa kitu fupi unataka nisifanye nini? Sasa anajaribu kufanya hivi lakini haiwezi. Nguo ni ndogo kama ni ya mtoto ambaye mimi nilibaki kumwangalia sasa, na hana aibu.
Sasa na wewe unaangalia tu.
Hizi kazi hizi tunaonaga maajabu. Mtu anakuja na ni mwanamke amevaa kaskati kanafika hapa sasa mpaka ya ndani sasa ndio imeshinda hii ya juu. Angalia huyu mtu. Kamisi ziliendanga wapi?
Kwa ushago.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alitoa hizo nguo za ndani aliziharibu sana. Wakasema sasa ati my dress my choice. Sasa unaweza vaa vile unataka. Na hamuna ndoa, mmemeza mpaka tembe na hakuna ndoa. Mnakaa kwa kioo karibu 1 hour mkipaka mdomo na macho. Na mimi naangalianga mke wangu kila anafanyanga nasema hii ni shetani ama ni mtu? Sababu uko sasa nani atakupenda na hii urembo yote ya ujinga ambaye haina staili? Mimi naona kama ni ushetani. Sababu huwezi chukua 15 minutes kuomba, lakini 2 hours unaweza chukua kwa kioo.
Pattern ya utukufu wa Mungu. Wakati ambapo ulikuwa unaondoka katika nyumba
Bwana Yesu asifiwe. Na unajipamba na roho ni chafu,
ama katika hekalu, wakati Mungu alikuwa anaondoka katika hekalu,
hata shetani afadhali. Shetani anasema, nilikuwa nasikia wimbo ya Tupatupa anasema sisi ni watu wazuri, na tukituomba tunakupatia.
tukaona yale mambo yalikuwa yameondoka na hekalu ikabaki
Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani anapeanga.
Nataka nitupea kreti ya pombe lakini kunyime kikombe cha uji.
bila utukufu. Wakati hekalu lilibaki bila utukufu,
Mimi naomba kanisa hili tuwe na utaratibu, si sawa?
Ndiposa Bwana akasema, nilitafuta mtu akasema mtakatifu tena lazima hapana.
Hata unapotembea huko nje ukisema hapa ndio mahali naabudu, wengine anasema yenyewe hapa kuna kitu.
So utukufu wa Bwana ulikuwa unaondoka, na Bwana akafanya tuone ile utukufu wake vile uko.
Wale ambao walikuwa wanakuona uko chini wanakuona, hey, siwezi, huyu mtu wakati amemjua Kristo yenyewe maisha yake imekuwa mazuri.
Na tuliona utakatifu ukiwa unawakilishwa na wale malaika makerubi
Unaanza kupewa sifa.
katika kile kiumbe kimoja kilichojileta katika sura nne.
Mtu huwezi pewa sifa na kama hajaona matendo yako.
Na wakati utukufu wa Bwana umetoweka, ni mambo gani utakapoiangalia kanisani unapoyakuta ujue kwamba utukufu umeenda?
Si siku moja uvae kama nyanya ndio waseme sasa. Unajua afadhali uitwe nyanya lakini uko na ndoa, si ni kweli?
Tuliangalia uso ule mmoja, na bado nina imani kwamba utakuja kuangalia hayo mengine, ili wakati ambapo unautafuta utukufu wa Mungu kanisani unaweza uone.
Usiitwe mrembo ambaye amejipaka mafuta mazuri na uko uchi. Hii mapasta hawezi sema kwa sababu atafukuza washirika
Bibo.
Tutakapokosa yale mambo manne ama zile nyuso nne nilizowaonyesha kwenye Sunday school, basi utakuwa unajua utukufu wa Mungu haupo.
na atakosa sadaka. Hiyo nayo kweli. Sinaongea ukweli. Pasta hawezi ongea. Sasa tuseme sasa, unaona sasa mimi niko na wachache hapo.
Na ukienda kwenye kanisa yoyote utoke mambo hayo manne, ndio ujue kwamba utukufu wa Mungu kweli haupo.
Sasa nikiongea hii mbaya, si mtaenda wote. Tabaki tena viti peke yake. Lakini huyo pastor ako na zaidi ya watu 1000 na hawezi waambia
Mimi nitachoka na
Na tuliangalia ya kwamba katika zile nyuso nne tumenena mara mbili kuhusu ile makerubi ama wale malaika wanaitwa makerubi, wale ambao wanawakilisha ama those are the guard, wale ndio walinzi wa utakatifu wa Mungu.
kuwa mtu mfupi ni dhambi. Pastor mwingine akasema, unajua Mungu haangalii roho, haangalii mwili, anaangalia roho. Ikiwa Mungu haangalii mwili, kwa nini alitengenezea Adamu mavazi ya ngozi? Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati utakatifu wa Mungu unapotoweka hata kwa maisha ya mtu ama kanisani, hao malaika ndio huondoka.
Ikiwa Mungu haangalii mwili, kwa nini alimtengenezea Adamu mavazi? Si angemwacha Adamu hivyo atembee uchi?
Wakati wanaondoka, basi utakatifu kwa maisha ya huyo.
Ikiwa Mungu haangalii mwili, kwa nini alimpa Musa sheria ya mavazi? Anamwambia kuhani wavae hivi,
Tutaangalia zaidi kwa maana
hii imesha
watakatifu wavae hivi, na makahaba wavae hivi, na walinzi wavae hivi.
tuachane na hizo, na ndiposa
uko
Ndio unaona
tuje kuangalia
sawa.
walinzi wana mavazi yao ya ulinzi, kahaba ana mavazi yake.
the details.
Sasa wewe unavaa kama kahaba, nani ni kahaba sasa?
Tutafikiri tutaangalia next week, na si leo. Nataka tumalizane nayo katika kitabu cha Genesis kwa maana kuna vile.
Sasa ukienda katikati ya hao mama wale wamekaa kwa kona huko pipeline wako.